Don't listen to them. We move up. Ukifanya hiki, kwani hiki ilitakiwa afanye na hiki, eh? Hmm? Yaani hata ukijenga ghorofa 5 utaambiwa kwani mbona kwani yule wa kumiliki magorofa 5 ilitakiwa yawe 10, eh? Yaani people are like that. So don't entertain them. Enjoy your life. Narudia tena, enjoy and enjoy. Asiwepo yeyote wa kukudisturb. Yaani ukiwa una moyo wa kuenjoy yourself, nobody will, eh? Nobody will. As long as you know kabisa moyoni mwako sina uwezo wa kuwa na kiatu sasa hivi, yes, na ukatembea, lakini ukiwa na imani kesho I'll get. Atakayesema umefanya kibaya sema thank you. Atakayesema umefanya hiki ni kizuri, thank you, huku ukimwomba Mungu akusaidie pale pa kujirekebisha, sawa. Pale ambapo ndo madhaifu yako hayo hayo, enjoy your moment, yani be grateful, enjoy, yani enjoy, enjoy as much as you can. Yani you have to enjoy no matter what, you have to enjoy. Yani kuenjoy, yani kule kwenyewe, yani kuenjoy like enjoying, eh? Bila kusikiliza ya mtu, bila kusikiliza nani anasema nini, bila kusikiliza nani anataka nini. Just enjoy, enjoy and enjoy. Kwa sababu binadamu, you cannot hear them, you cannot follow them. Kila mmoja ana mafikirio yake, kila anachokiwaza yeye atakitaka wewe ukifanye. So utashindwa kuwa happy, utashindwa kufanya vitu vyako, utashindwa kuwa na
Kitu ambacho mimi ningeongea, mimi kama mimi, na mtazamo wangu kwa upande wangu mimi ninavyoona, nilikuwa ninaonelea kwamba ni heri na ni busara na ni vizuri watu jamani wangekuwa na moyo wa kupongezana. Yaani watu wawe na moyo wa kupongezana. Mtu hata akifanya kitu chochote kidogo kwa mapungufu yake, kwa madhaifu yake, hakuna mtu yote aliyeko mkamilifu. Mpongeze kwa hicho hicho kidogo. Mpongeze kwa hicho hicho kidogo, sio kukatishana tamaa. Jamani watu tunadharaulika, watu tunakatishwa tamaa, lakini kwa sababu ile mtu unaelewa, unakubali, lakini huku moyoni ukijua unasonga mbele, hakuna kurudishwa nyuma. Kwa hivyo basi mimi kitu ambacho ningewaasa wale wowote au mtazamo wangu kwa wale wote ambao wanakatishwa pia tamaa, jamani, hakuna kukubali kukatishwa tamaa. Kubali kwanza, mimi sio mkamilifu, yes fine, lakini natakiwa kupambana na kuridhika, na kuendelea kumtumainia Mungu kwamba aliyekufikisha hapa huyo huyo atakufikisha na pale, ila asiwepo binadamu yote wa kukupangia upate nini, saa ngapi, muda gani, au kwa nini huna hiki. Yani maswali mengi sana. No, yani no, yani ignore, tena asikupotezee muda. Utakuta mtu labda anakosa furaha yeye kama yeye, au anajilinganisha, au anataka kwenda na move, au anataka kila mmoja awe rafiki yake, au anataka na yeye awe taji, yani awe na magari hata 100, au mwingine anataka awe sijui na nini. No, thank you, sawa. Yani ni cha kufanya ni kwamba kila mmoja kufurahia kwanza ni kuenjoy, first of all ni kuenjoy na kukubali kwamba mimi siwezi na mimi sio mkamilifu na ninapambana, Mungu aliyenipa hiki atanipa na kile. Lakini unakubali mapungufu kwamba kwanza ni vizuri kutambua kwamba hakuna binadamu aliyeko mkamilifu. Yaani huyo yote anayekuambia mbona huna hiki, eh? Tena kuna baadhi ya watu wengine wanaendaga mbali zaidi. Mtu anaona kabisa una watoto hata 10, anaanza kusema he, kwani 10 ndo ameona wamemtosha, si angeongeza hata katoto ka 11 au ka 12. Can you imagine how people are they? So jamani, mimi tu mtazamo wangu ni kwamba wale wenye tabia kukatisha wenzao tamaa waache, wawe na moyo wa kuappreciate na kupongeza kwa chochote kile, na huku wakijua binadamu tumejawa mapungufu na sio wakamilifu. Yani we are not that super of the